Hii ni Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa. Hapa ni katika uwanja wa shule ya msingi Ipogoro. Leo hatua ya mtoano kuelekea kuzitafuta zile timu 50 bora za michuano ya Vunja Bei Cup 2025 imekamilika rasmi katika mchezo wa Mtipesa dhidi ya BBC Foundation, mchezo ambao ulimalizika kwa sare goli 1-1, wakati BBC wakishinda kwenye mikwaju ya penalty na kusonga mbele. Tunakwenda kuzungumza hapa na mratibu wa mashindano haya Yahya Mpelembwa, atatuambia nini ambacho kinafuata baada ya kukamilika kwa zoezi hili na nini ambacho wanakitarajia na nini ambacho wamekiona kwenye michuano hii. Naungana naye hapa tumsikie akitueleza vizuri kabisa. Habari ya kwako?
Salama sana.
Mmemaliza hatua hii ya mtoano, mnakwenda kwenye hatua ya 50 bora. Watu wangependa kusikia nini sasa ambacho kinafuata baada ya hapa?
Cha kwanza ni kushukuru kwenye hatua ambayo tumetoka. Nafikiri leo tarehe 7 mwezi wa pili ndio tulikuwa tunaenda kuhitimisha hatua yetu ya kwanza, raundi ya kwanza ambao mtakumbuka tulianza tarehe 11 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tulikuwa kama na mwezi hapa mzima ambao tumecheza hii ligi yetu kwa maana ya mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wadau na hasa mdau mkubwa Vunja Bei ambao ndio ligi yake. Lakini pia tunawashukuru pia wadau wengine, ukiachana na wadau wote ambao wamefika viwanjani, tunawashukuru sana waandishi wa habari. Wamekuwa wakitembea viwanjani kuhakikisha kwamba ripoti na taarifa za michezo zinapatikana. Na leo tumehitimisha hatua yetu ya raundi ya kwanza ambayo ilikuwa ni kwa maana ya mtoano. Ukipigwa mechi moja unaondoka. Na mtoano wetu ulikuwa kidogo umekuwa kwa mtindo mwingine tofauti, kwa sababu mtoano wetu ulikuwa unatoana kata kwa kata, yani kata zenyewe ndio zilizokuwa zikiweza kutoana. Na leo tulikuwa tunashuhudia kata ya Mwangata ikitoa timu moja kuweza kuwakilisha kwenye zile timu ambazo zitaenda kufuzu 50 bora. Na tunakwenda sasa kwenye hatua inayofuata, ni hatua ya 50 bora. Na hatua ya 50 bora tunaamini kwamba huu bora ambao tuliuonyesha kwenye hizi timu 140 mpaka tumefikia hatua hii, kuna kitu chachu nyingine kubwa ambayo itaonekana. Na chachu hiyo pia tunaipata kutokana na timu ambazo zimefuzu. Utaona kwamba ni timu ambazo zimefuzu ni timu nzuri sana. Lakini pia mpaka mtu anafika hatua ya kufika kwenye hatua aliyotoka kwenda kwenye hatua nyingine, tunaamini atakuwa amejipanga. Lakini kila siku timu zinaendelea kujipanga na zinaendelea kuimarika. Utaona mchezo hata huu wa leo, mathalan tu mchezo huu wa leo, twende kutoa tu mchezo wa leo. Mchezo wa leo unakutanisha Mtipesa, ni timu ambayo kila mtu alikuwa anaipa nafasi ya kuweza kuwa bora zaidi kuliko timu nyingine. Lakini unaona BBC walivyokuwa wamejipanga na tumepata burudani nzuri sana. Imani yetu tunakoenda tunaweza kupata burudani nzuri na kuibua vipaji vingi sana, kwa sababu kwenye burudani ndiko kuna vipaji. Kwa hiyo kwenye 50 bora tutakuwa na mtindo pia wa mtoano, lakini utakuwa ni home and away, kwamba nikupige kwako unipige kwangu, sijui hivyo kama nafikiri lugha itakuwa imekaa vizuri.
Kuna magoli ya ugenini?
Hapana, magoli ya ugenini hatakuwa hamna, ni sawa tu na mtindo ambao tumeenda nao sasa hivi. Hatuhesabu goli la ugenini. Sisi tunaamini kwamba mechi ikiisha, aliyejikusanyia pointi nyingi au aliyeshinda mchezo huo yeye ndo ame qualify kwenda hatua nyingine.
Kuna ukipiga hesabu kwenye timu ambazo zimeshafuzu ni sasa mpaka ni 41, lakini timu mlisema ni 50. Hizi 42. Kwa hiyo timu nane tunazipataje hizi?
Timu nane zitapatikana kwa maana best loser. Kuna vigezo ambavyo sisi kama waratibu wa mashindano haya tuliviweka, hivyo vigezo ambavyo ndivyo vitaenda kuwapata hizo timu 50 kufikia. Kwa hizi timu nane ambazo zitapatikana, na nafikiri mpaka kufika siku ya kesho kutwa tutakuwa tumetangaza timu hizo ni zipi. Lakini pia baada ya kuvuka kwenye 50 bora na kuzipata timu 50, tutakuwa na event ya kufanya seminar kwa ajili ya mambo makuu matatu kama sio mawili. Jambo la kwanza, semina yetu itabezi kwenye semina elekezi kwa ajili ya viongozi wa timu zote ambazo zipo na inawakaribisha wadau wengine, lakini pia wote amini wenye timu hata zilizotolewa wanaweza kufika kwenye semina kwa sababu ni elimu. Lakini pia semina yetu kwenye jambo lingine itaenda kugusa sheria za mpira. Kwa hiyo tutakuwa na wakufunzi ambao watazungumza kwa amini ya sheria za mpira. Lakini pia semina yetu pia itakuwa na chachu ya namna gani pia tuna uwezo wa kufanya mpira wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tunaamini wakati tunakutana ndipo pia tunaweza kujadiliana kwamba nini tukifanya. Hata hili ambalo limekuja la Vunja Bei halikutoka tu hivi hivi, tulikutana tukajadiliana, tukasema kwamba tuna kila sababu ya kuona kwamba tufanye jambo fulani. Kwa hiyo tunaamini kwenye majadiliano, kesho tunaweza tukakuta kuna mdau mwingine akasema nataka kufanya kitu kingine. Nimalize pia, sijui kama itakuwa ni swala la mwisho, lakini niseme hivi, hata wakati tunaanza mashindano haya.
Kuna baadhi ya wadau waliuliza sana, hivi mna uhakika kwamba mashindano yatakuwa bora, tutakuwa tunaona burudani? Tukawaambia bwana, sisi waga hatujawahi kuratibu vitu kwa kujaribu, na pia tunawakaribisha wengine wanaofikiri kwamba tunaweza kuratibu waje turatibu, na tunawezekana, kwa sababu tunajifunza hivi, tutapata vitu bora sana huko tunakozidi kwenda.
Kuna swali limekuwa likiulizwa sana na pengine kupitia Travel TV hapo wasaidie watazamaji. Timu 50 lakini ni mtoano, zikitoka zinakwenda 25, alafu zinatokanaje kwenda kwenye hatua ya kwenda kutoana ziende mpaka kufika hiyo hatua ya fainali?
Kila hatua itakuwa na best loser. Kila hatua itakuwa na best loser. Na kwa nini itakuwa na best loser? Ni kwa sababu kwanza tutapata kwamba kwa nini mliweka timu 50 zisiwe timu 46. Timu 46 ndio zinaweza kukamilisha hizi kata zetu ambazo zipo, lakini tuliweka best loser kwa maana ya kwamba kwenye jamii na mpira jinsi unavyoenda, ili mpira nia yetu sisi kwanza tukuze mpira. Mpira huwa ni mahusiano. Sasa ili uweze kuweka mahusiano, pia kuna taasisi ambazo huwa zimekuwa ni za moja kwa moja kwenye jamii yetu. Kwa mfano, kuna taasisi kama za elimu. Taasisi za elimu ni lazima uzikaribishe kwenye mpira ili kusudi kesho ziweze kutusaidia kwenye mpira wetu. Kwa hiyo best loser pia walikuwa wanaangalia watu kama hao. Lakini pia kuna taasisi za ulinzi, lakini pia kuna mataasisi ya vilimo. Unajua kilimo sisi ndio uti wetu wa mgongo. Kwa kama kuna taasisi inajitokeza pia na masuala ya kilimo na inataka kucheza mpira, sisi kwetu tunaivuta ili kusudi wacheze mpira, wafundishe kilimo ili kusudi tusonge mbele kule.
Haya, mimi nakushukuru sana, naamini tutapata wakati mzuri wa kuzungumza kwenye hatua ambayo inafuata na hizo semina ambazo zitakuwa zinafuata.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni mratibu wa mashindano haya Yahya Mpelembwa akieleza kila ambacho kinafuata baada ya kukamilika kwa hatua hii ya mtoano. Mimi ni Mbushi Kwilasa na hii ni Travel TV. Hakikisha una subscribe lakini pia una turn on notification ili uendelee kupata mambo mengi zaidi mazuri ambayo yanafuata hapo, na hakikisha unaangalia video zetu nyingi nzuri za kimichezo na mambo mengine ambayo yanafuata hapo.